Uchebe sasa hivi wa bilioni 100.
Uchebe wa bilioni 100.
Yes, tena uchebe wa ubingwa.
Ubingwa gani unasema?
Ngao ya jamii nani amebeba?
Ah, sisi tunataka kimataifa.
Eh?
Hapo tumewachoka sasa. Nyie kila siku mnabeba nyie tu, tumewachoka.
Unajua kwa anayebeba anaona kawaida. Ila anayekosa anajisikiaje?
Mara sita sasa.
Mara sita. Hapo ndo umesema vizuri. Inaumiza.
Hii imekuwaje kuwaje watano mnawapiga mara sita mfululizo na wao wanashangaa tu. Nini mnawaweza zaidi?
Sita ni namba kwa anayeshinda. Ila sita ni maumivu kwa anayefungwa. Umenielewa? Kwa tuambie tu wajipange.
Wajipange.
Kucheza na Yanga wao wanajipanga.
Labda mliwazidi wapi kwenye mchezo uliopita?
Ni ubora.
Ubora.
Siku zote ubora ndio unaoamua.
Ubora gani wakati waliwashika sana kipindi cha kwanza?
Siku zote tunasema hivi, kuna tabia, kuna tabia.
Tabia.
Kwa hata kwenye maisha tabia zinatofautiana. Mimi unavyoniona Uchebe Yanga na tabia yangu na mtu fulani ana tabia. Unaweza ukawa smart tabia mbaya. Ukawa mchafu tabia nzuri.
Mbaya. Nzuri.
Umenielewa? Kwa sisi hatukutaka mpira wa show off. Tukawa tuna mpira wa malengo kwamba hawa waachie wacheze mpira. Nadhani kwamba tungecheza mpira sisi, tungeshinda sisi, wale wapinzani wangesemaje? Ndio maana wao wamepata, tumewatafutia engo ya kuzungumza. Mbona mpira tulicheza sisi? Ndio matokeo
Lakini ilikuwa offside.
offside. Kweli? Niambia kwanza wewe mwandishi, unaamini ni offside?
Mimi sijui, nakuuliza wewe, watu wanasema.
Sheria ya 10 iko ya offside inasema kuwa eneo la kuotea sio offside, ila kujinufaisha na
Lakini kulitokea na construct kidogo, yani mgusano kati ya Pacome na Rushine.
kuna chakula, kuna chips. Kuna chakula
Na chips.
uwezo ukaja yani ukala chips ukasema umeshiba. Umefanya tu refresh ya tumbo. Umenielewa? Uwezo ukala chips ukasema
Kwa hiyo kina nani wanakula chips hiyo?
wanaeleweka waliofungwa.
Kwa hiyo wale walikula chips baada ya kula ugali.
Yes, mwanaume anakula ugali tena dona. Umenielewa? Mboga majani. Kama ni nyama isiyokuwa na nini, usiweke mafuta. Hiyo ndo tunasema lishe ya mwanaume. Wewe unakuja umegonga chips, alafu umepiga na Pepsi pembeni au sio Coca. Unakuja kucheza na kina
Kwa hiyo walibeba Pepsi. Walibeba
bana we, achana nao wale jamaa wako katika hali ngumu. Usiwaone. Kuna wakati basi kwa sababu ni Watanzania hamna namna. Ila wasingekuwa Watanzania tungesema hatutaki kuongea na nyinyi.
kivipi sasa utaka kuongea na wao?
Sasa tungesema wakataniane kwenye nchi yao. Sasa wako hapa hapa Msimbazi na Twiga sio mbali. Kwa hiyo basi natakiwa tuendelee kuwafariji. Sisi kuongea nao tunawafariji.
Sasa Uchebe, tuhame hapa twende kwenye kubwa zaidi ni kuhusiana na michuano ya klabu bingwa, na Jumamosi mna mchezo leo hii mna mchezo pale nchini Angola na timu inaitwa, kama utanisaidia jina kidogo limetoka. Jina nani timu hiyo?
Wiliete Benguela.
Wiliete Benguela.
Yes.
Nafasi ya pili nchini Angola. Umeelewa? Sasa kwa nini nyie Young Africans mara nyingi mnakwamia njiani na hata msimu uliopita mmeishia njiani?
Kwanza mnatakiwa muweke sawa. Inawezekana waandishi ndio ambao mnafanya mashabiki wengi wa Yanga wakose morali ya kuja uwanjani. Umeelewa? Au kuikatia tamaa timu yao. Kwa sababu ya aina ya maswali ambayo mnakuwa mnauliza. Baadhi ya watu na watu wanavyojibu wanaanza kuijibu kama Yanga ni timu ya kawaida. Umeelewa? Kwa nini nazungumza hivyo? Ni engo hii hapa. Yanga hii sasa hivi kwa msimu mitatu mfululizo tunazungumza ikiwa nafasi ya ngapi kwa ubora?
Ya ngapi?
Ya 12. Misimu
Miwili.
mitatu. Umenielewa? Misimu mitatu ya 12. Na msimu uliopita tumekosa goli moja tu la kwenda robo finali.
Sasa unafikiri ni nini umekosa?
Nataka nizungumze. Tumekosa goli moja la kutufanya sisi twende wapi? Robo finali na tuwe watano kwa ubora barani Afrika. Maana ndani ya msimu mitatu tungekuwa watano. Alafu kuna mtu amefunga safari miaka 6. Miaka ndo amefika hiyo nafasi ya 5.
Sita.
Miaka 6.
Hebu imagine sasa hivi ninavyozungumza Yanga ni ya 12 kwa bora barani Afrika. Ikaja kucheza nusu finali au finali ya kombe la shiriki, ya kombe la klabu bingwa. Tunakuwa tunazungumza Yanga ya nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika?
Ya ngapi?
Tunakuwa tunazungumza ya 4, ya 3 hapo.
Mkiwa mnampindua Express Tunis, Mamelodi, Al Ahly.
Vizuri kabisa. Vizuri. Vizuri. Hali yule ni bwana, pointi zake hatuwezi kufananisha.
So ndio nilikuwa nakuuliza hapo
Umeelewa? Hatuwezi kufikia kwa haraka hivyo. Yule ametengeneza mafanikio kwa muda mrefu.
Sasa unaofikiria wewe Mamelodi na Young Africans, unafikiri nani mwenye mafanikio zaidi?
Ndio maana nasema hivi, kwa safari hii Yanga malengo tunayoendea ni makubwa. Ndio maana mimi nataka nisemee hapa kwamba sisi Yanga tulikuwa tunaonekana tunafeli kimataifa kutokana na mbinu walizokuwa wanatumia wapinzani wetu. Wapinzani wetu walikuwa wanacheza mechi zao, wanacheza mechi zetu. Ila wana Yanga tulikuwa tumelala.
Sijakuelewa hapo. Sijakuelewa pia.
Narudia tena nasema hivi, wapinzani wetu Kolo walikuwa wanacheza mechi zetu.
Kivipi mechi zenu na wakati tunaona mnacheza nyie pale uwanjani?
Nataka nikwambie mpira wa Afrika uchezwi hivyo.
Unachezaje?
Unachezwa nje na ndani ya uwanja.
Kivipi nje na ndani ya uwanja?
Nataka nikwambie.
Ndio niambie.
Unajua kamati ya ufundi?
Sijui mimi.
Nakuuliza wewe mwandishi, leo nakusasanua. Unajua maana ya kamati ya ufundi?
Mimi najua kamati ya ufundi, kwa mfano benchi la ufundi pale la Young Africans na nyingine.
Na wewe wapi ni bwana wewe?
Mimi sijui, ndo niambie wewe.
Kamati ya ufundi, unajua kamati ya ufundi? Umenielewa? Kamati ya ufundi inahusiana na benchi la ufundi.
Ndo niambie wewe.
Nakuuliza, umeshaona kamati ya ufundi inakaa pale?
Ndo niambie wewe. Ndo niambie wewe, mimi sijui.
Nakuuliza sasa.
Ndo nifafanulie.
Ndio maana nakwambia hivi, sisi tulipokuwa tunafeli ni hapo. Umenielewa? Tunaleta wataalamu wasiojua kucheza mechi.
Wataalamu gani?
Umenielewa? Na umoja wa sisi wana Yanga ulikuwa nyuma sana kwenye kuhakikisha timu yetu ipate matokeo kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hivi mimi nataka nikwambie, leo Chebe Yanga anazungumza, wana Yanga tuamke kwenye hili.
Kuamka.
Kwenye hili hii michuano ya kimataifa, Simba watanii wanavyosema wako tayari kucheza mechi zetu, sisi tusifike hata makundi.
Hapo
Hawatanii.
Hapo ndo anapowazidi.
Hawatanii. Narudia tena mwandishi.
Ndio.
Basi naomba nielewe vizuri. Na ikiwezekana naomba waambie, yani unapopandisha waandikie maneno makali kabisa kukumbusha wana Yanga kwamba tusilale. Simba wamejipanga kuhakikisha kwa wanatuharibia game zetu. Sasa je, sisi wana Yanga tumejipanga vipi? Kwa game za kimataifa Simba wameshajua kwa sisi wenyewe hapo ndani wao hatuwezi.
Game za kimataifa.
Ila wao sasa twende kimataifa.
Sasa
Ndio maana anakuambia tumefungwa na Yanga sawa.
Kuna nini ambacho umegundua kwamba wanataka kwenda kuharibia mechi ya kimataifa?
Nataka nikwambie, wewe unafikiri nani aliyotufailisha sisi kutokwenda robo finali msimu uliopita? Ile game nani anajua watu walienda kucheza Zanzibar kule?
kina nani wameenda Zanzibar? Tuambie wewe.
Na nataka nikwambie sasa, na kukwambia sasa leo kwa wewe hapa nakupa fact.
Ndio nasikia wewe.
Game sisi tunacheza na Mamelodi. Umenielewa? Ile game sisi tungekuwa tuko vizuri, wana Yanga tumeshikamana.
Ndio.
Tumehakikisha kamati yetu ya ufundi imenyoka pale. Tumeipa support. Ile game sisi tulikuwa tunaenda kucheza nusu finali na Esperance de Tunis.
Nini kisababisha
Umenielewa? Simba kachungulia, kaona kabisa hii ngoma sisi hatuwezi kutoboa. Kama tutoboe nini tukifanye? Tucheze game ya Yanga.
Kwenye kama tena haikuwa vizuri.
Ndio maana nakwambia wana Yanga tulipokuwa tunafeli ni hapo.
Hapo.
Sasa hivi tusikubali tena. Na hatuwezi kurudia tena makosa. Wana Yanga popote matawi yote.
Unafikiri
Nataka niseme wana Yanga matawi yote nchi nzima, duniani kote ambako matawi ya Yanga yapo. Kwenye hili tusilete masiala.
game la kimataifa?
Kwenye hii game za kimataifa tusilete masiala. Mara mia mimi nasema mimi Uchebe Yanga.
Bwana Uchebe, mmejipanga vipi katika game ya leo?
Mimi leo naamini uongozi wetu umejipanga vizuri. Game ya marudiano hapa, Simba hawezi kwenda kucheza game ya kwetu mbali. Wao wanahangaika timu inavyokuja. Wanapohangaikia ni Benjamin.
Mkapa.
Sasa na sisi tukiwa wajinga tutapoteza timu yetu hapa hapa. Tunaondolewa hapa hapa.
Wewe unaamini wakuja kupigeni sindano?
Umenielewa? Sasa mimi nachosema, Matawi yote safari ya Yanga tuungane, tuamke. Hawa wenzetu hawana matawi ila wana umoja wao, wana vikao vyao vya kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kimataifa na wanakuja kutudidimiza sisi. Je, tunajipanga vipi? Tunaweka vipi mikakati yetu? Sisi tuna nafasi kubwa ya kukutana na kujadili. Twende tukajadili, tuhamasishane kwenye matawi. Umoja wa matawi yetu, umoja wa klabu yetu, twende ukafanye kazi kuhakikisha timu yetu tunaisaidia kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Kwa hiyo
Otherwise mimi nawaambia ninarudi tena aibu. Na tusikubali tena kupata hii aibu. Simba ende, sisi tubaki. Hiyo biashara tusikubali. Hapa ndani hatuna mpinzani. Huu umoja tunaotumia kwenye ligi yetu, twende tukautumie wapi?
Kimataifa.
Tuhamishie wapi?
Kimataifa.
Tusiishie kufanya tu kwamba timu yetu tunaisupport inapokuwa kwenye ligi ya ndani. Twende tukaisupport timu yetu kwenye game za kimataifa. Huku ndio tunakotaka heshima sasa hivi. Sasa hivi sisi tunataka tukabebe kombe.
Kombe.
Tunabebaje kombe kama tuna umoja wa kuhakikisha tunaisupport uongozi?
Kombe.
Leo hii tunasema Engineer Hersi kwa sababu ni sajili. Mmeelewa? GSM kaweka hela, kaleta wachezaji wakubwa. Hii haitoshi wana Yanga. Lazima tuzungumze kweli. Hii haitoshi. Inahitaji sisi pia tuonyeshe mchango wetu. Tunaonyesha vipi mchango wetu kuhakikisha Yanga inafanya vizuri? Mpira wa Afrika unachezwa ndani, unachezwa nje. Unachezwa ndani, unachezwa
Nje.
Wachezaji wanajitoa 100% uwanjani dakika 90. Sisi nje ya uwanja tunajitoa vipi? Mchango wetu unakuwa wapi?
Wewe Bwana Uchebe ulikuwa na ushauri wana Yanga wafanye nini katika swala zima?
Tukahamasishane, tunajua vitu vya kufanya.
Issue ni hamasa ama ni nini?
Sikiliza, umenielewa? Moja ni hamasa kwenda uwanjani. Swala la pili sio kwenda tu uwanjani kujazana. Sisi tumebeba kitu gani cha kuhakikisha tunalinda matokeo yetu? Tuna namna gani ya kwenda kulinda matokeo? Tusimpe kazi tu mchezaji, tusimpe tu kocha peke yake kazi. Leo hii ninavyozungumza, upande wa pili wamechukua majina ya wachezaji wetu wakubwa, wameenda kuyachezea. Sisi tumejipanga vipi kwa kukomboa hao wachezaji?
Wameenda kwa
Mfano hai tumeona mambo yalivyo wazi. Mtu anafika golini, goli halioni. Kuna vitu vinafanywa vya miujiza. Hata Biblia imeandika, vitabu vya dini vimeandika, palipo na giza mafanikio,
hayaji.
palipo na giza mafanikio, mafanikio yanakuja sehemu yenye nuru.
Hayaji.
Neno la
Kwa nini vitabu vya dini vinatambua swala la giza? Alafu mimi na wewe tubishane kwenye swala la giza, giza haipo. Viongozi hawalali, wanapambana kuhakikisha wanatengeneza kikosi bora. Sisi tunashindwa kupambana kuungana na uongozi, kwa support, kwa nyuma yao. Hii si sawa. Hii hebu tuamke wana Yanga kwa umoja wetu, kama tunavyohamasishana kwenye mambo mengine, twende tukahamasishane kwenye hili.
Si sawa.
Mwambie Bwana, umejipanga vipi kuhakikisha kimataifa tunafanya vizuri?
Swali la mwisho. Je, kocha anatosha
Kocha anatosha. Kocha anatosha. Kocha ana CV kubwa.
kwenye mashindano haya?
Nataka niseme kafundisha national team, kafundisha vilabu. Soka la Afrika nalijua.
National team, timu gani, national team gani amefundisha?
Jamani, Uganda hakuwa kocha mkuu? Hakuwa kocha mkuu. Haitoshi. Kila mtu sasa hivi utandawazi huko. Anajua mwalimu amefundisha wapi, amefundisha wapi.